Ya Jumatano, wabatha fiha ad-dawab yaum alkhamis, lakini pia akaumba wanyama siku ya Alhamisi na akamuumba Adamu alayhi salam ndani ya laasiri siku ya Ijumaa, yani muda wa mwishoni mwishoni, fi akhir alkhalqi, na hii ilikuwa ni katika mwishoni mwa kuumba kabisa, na ilikuwa ni saa ya mwishoni ndani ya saa za Ijumaa, kwa maana ilikuwa sio laasiri, lakini ni saa ya mwishoni mwishoni ya siku ile ya Ijumaa, na katika kipindi cha Ijumaa, fima baina al-asri ila al-layl. Na hapa ilikuwa ni kati, inasemekana tena kauli ilivyo kwamba ni kati ya laasiri kwenda usiku. Hadithi kama hii raddu, wanavyuoni walipoichunguza wakaona ndani yake kuna kukinzana na uhalisia ulivyo. Hii hadithi imepingana na hadithi nyingine ambazo zimepokelewa zina nguvu, lakini pia zimepokelewa na jopo kubwa, na ikawa hadithi hii inaonekana inapingana na Qur'an. Na maelezo haya ameeleza Ibn Kathiri katika tafsiri yake. Ukirejelea katika tafsiru Ibn Kathiri, yani Tafsiru al-Azim mujaladi wa pili ukurasa wa 230, Ibn Kathiri amesema inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, Mola wenu kwa hakika ni yule ambaye ameumba mbingu na ardhi kwa siku sita basi. Sasa hadithi hiyo utaona imepingana na aya kama hii, Surati Araf aya ya 54. Wakadhalika fala al-Imamu Nawawi, na hivyo hivyo ukiachilia hiyo hadithi na namna ilivyopingana na aya, kuna hadithi nyingine tena Imamu Nawawi naye alipokea hadithi hii ikisema, lakini alikuwa ana iradi hadithi ambayo ilionekana imepokelewa kutoka kwa Bibi Aisha radhiallahu anha. Ye Bibi Aisha kuna maelezo aliyatoa ambayo ikaonekana yanapingana na uhalisia na maelezo mengineyo ambayo yanazungumzia jambo lingine la sampo hiyo hiyo alilozungumza yeye. Hadithi yenyewe Bibi Aisha anasema vipi? Anasema Bibi Aisha, furidati salatu rak'ataini rak'ataini fil hadari was safari fa uqirrat salatu safar wazida fi salati al hadar. Anasema ilifaradhishwa swala, asili yake ilifaradhishwa hizi swala tano hizi, asili yake zilifaradhishwa ni rakaa mbili mbili, sio rakaa nne nne. Fil hadari wa safari, kwa mtu yupo hasafiri na yule anayesafiri. Yeye Bibi Aisha ameleta maelezo hayo kwamba aliwahi kumsikia Mtume sallam akisema hivyo, lakini akaendelea Bibi Aisha akasema fa ukirati salatu safar, baada ya kwamba kumbe asili ya swala ilikuwa ni rakaa mbili mbili ukiwa unasafiri au ukiwepo, basi fa ukirati salatu safar, ikabidi iachwe vile vile swala ya safari na ikawa ndio swala ambayo ni ya asili. Wazida fi salati alhadari, alafu ikawa imeongezewa swala ya mtu ambaye yeye hasafiri, zikaongezwa rakaa zingine mbili katika zile rakaa, swala za rakaa nne nne zikawa rakaa nne. Wa raghma annahu muttafaqun alayhi, na pamoja ya kwamba hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Hadithi hii ukitazama ni katika Sahih Bukhari mujaladi wa kwanza ni hadithi ya 100, yani ni ukurasa wa 137, lakini katika Sahih Muslim ni mujaladi wa kwanza ni hadithi ipo katika ukurasa wa 478. Kwa hiyo ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, maana yake ina nguvu, imepokelewa na wapokezi wenye nguvu, Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, pamoja na kwamba imepokelewa na wanavyuoni wakubwa kama hao wa hadithi. Sheikh anasema lam yatahawan al-Imamu Nawawi fi raddi dhahirihi, bado Imam Nawawi hakuchelea kuweza kuiangusha hadithi hii na kuirudi. Kwa hiyo akawa ameirudi hadithi hii kwa kuleta hadithi nyingine akasema maelezo kwanza kwamba anna dhahirahu anna raka.